Wanapiga hela, lakini wananchi tunaambulia tu, yani mivuke tu. Kwa hiyo mtu kila sehemu alipo apambanie Tanzania, apambane tarehe 9. Haya, National fungua mic.
Huyo National semeshaongea. Ngoja kwanza kwa sababu Habili yupo hapo
Nimeshamuona hapa chini.
ili turahisishe ili apate kuanza, labda nitaongea tu kwanza. Nimemwona Nurvaz ameteremka.
Nuru ameteremka.
Huyu National yes anataka followers. National anataka followers kwa ajili ya kupandia live.
Yeah.
Si ndio hivyo? Basi jamani, mfollow hapo National. Kama mlivyo mfollow jana John ameshafikisha followers, amepanda live leo.
Bado 400.
Okay, kabla Habili hajaanza leo kulikuwa kuna taharuki leo ya kuhusu kule nyumbani. Leo walikuwa wanachoma zile maiti kwa moto wa gesi. Leo maiti zimechomwa kwa moto wa gesi sehemu moja inaitwa Kondo, zimechomwa maiti nyingi sana. Kumbe wameanza kuzichoma maiti karibu siku 4 kabla. Leo ndo watu wameona wakati zinachomwa na moto wa gesi. Satellite hata hivyo inaonyesha namna zinavyochomwa maiti, na zile zingine zile wamezifukua fukua. Baada ya hii ripoti ya CNN wamejizatiti sana pale. Magari ya polisi yanalinda ile eneo saizi ni mengi, na kuna baadhi ya vijana wamesema wamejitahidi kupata picha, wamepiga kwa mbali. Kwa hiyo nchi haifai tena, yaani maiti za ndugu zetu hazitaonekana tena, zimeyeyushwa kwa moto wa gesi. Mkumbuke na zile zingine zilichomwa kwenye kiwanda cha kusagia cement, umeona? Na zoezi hilo lote analifanya yule jamaa aliyeua, yule anayemlinda rais pale pembeni. Yule jamaa anayemlinda rais ndo anayefanya zoezi hilo la kuchoma maiti, na leo ndo alikuwa yeye yuko katika zoezi hilo. Huyo hapo, huyo ndo anafanya zoezi, ndo yupo kwenye zoezi la uchomaji wa maiti. Hata leo alikuwa anasimamia kwa hali na mali, na mtu yoyote ambaye anaye pale katika uchomaji, wakisikia siri imetoka anamuua. Wametishwa hivyo. Huyu hapo ndo anazichoma maiti. Baadaye ICC wakishaanza kutoa ushahidi mtamuona ana video zake kabisa huyo huko ICC na voice zake. Kwa hiyo huyo ndo anachoma maiti. Au mkitaka kumuona zaidi ili mjue kabisa yuko Bennett na rais, huyu hapa. Huyo huko pembeni. Hii ni picha ya juzi tu rais alipoenda Arusha, yule kule. Kwa hiyo ina maana rais anashiriki katika mauaji. Huyo jamaa anaua sana, ina maana anayo siri na rais. Anaua sana huyu. Huyu. Ana video ambayo inasubiri kutoa ushahidi ICC, ambayo amewaua watu zaidi ya 100 peke yake. Amewafungia kwenye chumba akiwapiga mashine gun. Hii ndio picha iliyomliza Habil baada ya kumuona huyu jamaa anaua watu kama nzige kwa kutumia machine guns, sio bunduki. Huyo hapo yuko nyuma ya rais. Alafu bado mtu anakuja anasema anaipenda hii serikali. Huyo yuko nyuma ya rais, ni muuaji mkubwa sana. Na Wazanzibari wanamjua huko Pemba, aliua sana miaka hiyo. Na anatoka kabila moja Zanzibar linaitwa Watumbatu. Kwa hiyo nadhani mmemuona. Ngoja turudishe mpendwa wetu Tanzania, tuachane na mauaji haya. Nadhani mmemuona huyo. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna zoezi la uchomaji wa maiti kwa gesi. Lakini uzuri Habili alikuja asubuhi akatuletea nani? Akatuletea taarifa. Taarifa hiyo imeonekana na satellite, nadhani imeona kuna video ya satellite, na baadaye Habili aliwapa Google Map ili watu wa Google, na ilionekana maeneo ya Lugalo ziko maiti zingine kule. Umeona ziko maiti nyingi tu pale Lugalo, na zenyewe ilionyesha Google Map. Kwa hiyo bado zoezi la uchomaji linaendelea. Kwa hiyo mnaokaa karibu na sehemu ya Kondo, Lugalo, muwe karibu karibu, maiti za ndugu zetu zinazidi kuchomwa. Siku utawala huu ukitoka, tutaona mengi. Ndio mtajua kwamba walikufa watu wangapi, watu watajitokeza. Saizi watu wanaogopa kuuliwa. Kwa hiyo jamani, hii nchi imechafuka, nchi inasikitisha. Nchi imechafuka na inasikitisha sana. Tujiazari sana kwa huu pumbavu jamani. Tujiazari sana. Pia leo tutazungumzia matamshi ya Msigwa. Jamani, ule Msigwa sio mzima. Msigwa sio mzima.
Msigwa kaweka watu waandishi wa habari wengi, anawalisha matango pori, na waandishi wa habari wamekaa wametulia. Huwezi kushindana wewe Msigwa na CNN, huwezi. Msigwa anashindana na CNN, anazania ni akina binti Kigoma, akina Kitenge, atawaambia nitawakamata. Ameferi pale. CNN imeonyesha picha, imeonyesha video, kila kitu. CNN waliomba zile picha wakaziangalia kama ziko sahihi. CNN walizikagua zikaonyesha location, zikaonyesha mpaka time na sehemu, kila kitu. Hawakuitoa ile taarifa kwa kukurupuka. Waliziangalia picha za satellite, zilitazamwa kila kitu. Sasa basi, baadhi ya matukio ya CNN tulikuwa nayo na sisi wananchi. Mmojawapo mimi, mengi nilikuwa nayo. Yule mama wa Arusha wakati anapigwa bastora na mtoto akatoka tumboni. Hizi za hawa vijana waliopigwa pigwa pale mjini tunazo video. Yule kijana aliyepasuliwa kichwa. Kuna zingine picha wamepiga hawa waandamanaji walionusurika tulionao hapa kwenye live, wanazo picha. Sasa hii ni kitu jamani haiingii akilini. Uwezi ukatoka mbele za watu ukasema kwamba zile picha zote zimetengenezwa Kenya. Hivi kweli mnakubaliana nyewe Tanzania wote mliopo hapa 1000 picha zimetengenezwa Kenya zile? Yaani yale mavideo ya maiti za Mwananyamala, Seketule, wapi Mount Meru, eti zimetengenezwa Kenya. Yale makatuni, mnaona yale makatuni wa Kenya wanaomtania mama Samia, sorry, ya Samuya. Yale makatuni wanaomtania Samuya yale. Yale mara anacheza, mara anatengeneza DJ. Sasa hizi wameanza kutoa lingine, mama nani huyo Samuya amefungwa pingu. Nende eti zile picha za maiti eti ndio wanasema hizo. Kweli? Kweli wa Tanzania tuna akili hivyo? Yaani wanatufanya sisi kama mataira. Hata mchana nilisema wametutengeneza kwenye utaira. Hivi kweli hata Mtanzania ambaye hana akili hajaliona hili tukio? Yaani nilikuwa nasema mchana, unalijua lile kijana lile linasemaga hivi, mimi ni Yanga, mimi ni Yanga. Yaani Watanzania mmetengenezwa eti mna akili kama yule kijana ambaye ni mgonjwa wa akili. Yaani Watanzania kweli nyie mna akili za vile kweli? Mnafikia stage huyu anaweka F1, piga nyundo huyo.
F1 huyu nimeshamuona Sam.
Tandika nyundo huyo.
Huyo tayari nimeshamshughulikia.
Okay, shughulika naye. Wanakuja kuripoti live. Tandika kabisa, imute kabisa isionekane na hapo. Umeona? Sasa mnasikia huo uongo. Sasa wamemjibu. Sikiliza alivyomjibu yule wa CNN ya Kiswahili. Amejibiwa Msigwa. Msigwa kajibiwa hivi: serikali ya Tanzania ilisubiri sisi CNN tutoe ripoti ndio iwekwe press ya waandishi. Kuzungumzia sorry, nimesoma vibaya. Serikali ya Tanzania ilisubiri sisi CNN tutoe ripoti ndio iweke press ya waandishi wa habari kuzungumzia swala la tarehe 29. Hebu fikiria, ni ajabu kiasi gani wamekaa siku 25 serikali bila kufanya press yoyote. Walitegemea na sisi tutakaa kimya? Hapana. Wao walizima mitandao na wakatishia watu wakiamini kwamba dunia haitaujua ukweli. Maana dunia ya sasa hivi ni kama kijiji. Sidhani kama kuna Mtanzania ambaye atakubali kupotoshwa kwa namna yoyote kwa wakati huu. Hii ni habari ya Larry Madowo, mwandishi wa shujaa wa CNN, aliwaambia ukweli. Hebu sikiliza. Siku 25 hatujawahi kuambiwa lile tukio limefanyaje, waliopigwa kina nani, waliokufa ni wangapi. Serikali haijawahi kutoa tamko. Alafu anajitokeza tu mtu kuzuia waandishi wa habari. Tena kaenda mbali mpaka amewafokea na wale BBC, Al Jazeera wale walikuwa wakitoa matukio mafupi. Eti kwamba wanatoa matukio wameruhusiwa na nani? Eti wanatakiwa kwanza sisi kama serikali tukishakagua ndio tuwagawie nyie. We mwizi wewe uibe wewe afu wewe ndio useme kwamba jamani mimi sijaiba. We mwizi mwenyewe afu ujitangaze wewe. Hamna kitu kama hicho. Yule Msigwa amefeli. Hii hoja yao ni kwisha, haina maana. Tuwapuuzeni. Sisi tuendeleeni na nondo zile zile. Kingine haya mambo ya BOT. Nadhani Habil alisema kwamba sasa hivi wameingia kwenye ule mtandao wa BOT. Mambo hayako sawa. Wanaona aibu kusema kwa sababu jambo liko TikTok. Wanaona aibu kusema kwa sababu jambo liko TikTok. Lakini leo taarifa tulizozipata ni kwamba mtandao wa BOT haufanyi kazi. Kuna mambo kule saizi, kuna ugomvi ugomvi. Wanaogopa tu kusema. Ile Msigwa anapojitokeza, jamani msiogope, wekeni tu pesa, ni uongo. Ni uongo. Haya mengine atakuja aelezee mwenyewe Habil. Na vile vile kuna baadhi ya watu wameifuatilia hii live, watu wa serikalini wakubwa wakubwa wengi tu wa huko kwenye mtandao wa X. Kuna baadhi wanatuma mpaka message kwa Habil, wakubwa kabisa, wakubwa hasa. Ukisikia wakubwa wakubwa hasa wenye nguvu hasa, wanadai Habil airudie ile taarifa ya majizi ya zile kesi zilizoshtakiwa, zile kesi 20. Wamedai ile taarifa irudie. Ile taarifa hakuna aliyekuwa anaijua serikalini, mtu yoyote. Wamefurahi kweli kweli watu wa Bongo wamefurahi kweli, nikiwaambia hivi wamefurahi kweli kweli kusikia ile taarifa ya hayo ma Standard Charter yalikimbia hayo, wamefurahi kweli kweli. Ni vitu vilivyokuwa vimejificha vinaivua nguo serikali. Na lile tendo la mtoto wa rais kuomba hela akafanye happy birthday Uingereza limetia dosari. Kuna ugomvi mkubwa huko kupitia huyu mtoto. Kwa hiyo mjue kwamba nondo za hapa ni nondo za ukweli. Yaani huyu kijana kaja na teknolojia ya hali ya juu. Na kingine wameogopa sana, huyu kijana kajuaje mambo ya kuanzia mwaka 2001? Kayapata wapi? Amejua mpaka neno la Kimarekani anaijua, kazula munda, kazula mimba. Mnajua kazula mimba huko sijui Kigoma? Si mlimsikia jana anaitamka hapa Habil? Alitamka Kimarekani hapa. Kazula mimba. Mlisikia jana? Sasa anajulia wapi mtoto wa Marekani akajue kazula mimba? Ni vitu hizo ni teknoloji. Mpaka kafika mpaka kwetu, Habil kafika mpaka kwetu Santa Augustine kule kwetu Mwanza. Mimi mwenyewe namsikiliza na shangaa. Huyu jamaa anaingia mpaka nyumbani kwetu. Kafika mpaka Santa Augustine huko Malimbe. Kafika mpaka Malimbe. Kudada, taarifa imeingia mpaka Malimbe. Ndio ujue kwamba huyu kijana ni kiboko. Kule sio akamfanya nini? Habil mpaka kajua neno uamsho, mashe wa uamsho. Kudada FBI ni kiboko. Mpaka uamsho unaujua. Kumbe wale mashe wa uamsho wamefanyiwa unyama ambao hujawahi kutokea duniani. Wameingiziwa machupa ya Coca-Cola matakoni na askari wa Kitanzania. Mashe, watu wanaomwamini Mungu, wamefanyiwa upumbavu huo. Ndio maana msishangae saa hizi kama juzi paroko kapitiwa huko Kigoma. Paroko. Na yule paroko mwingine si wapi huko Iringa alipitiwa huko hadi akaokotwa mapolini. Hii serikali saa hizi haiangalii wewe ni dini, una dini. Hata yale yanayojitia yanashupaza misuli yale ya Maislamu, yale majingajinga, yale majizi. Yale na yenyewe kitawageukia tu. Kwa hiyo hizi taarifa kumbe wanaziogopa sana kule serikalini. Wanaziogopa kweli kweli. Na wamedai zirudiwe. Na taarifa zipo nyingi. Zile za kule zitakuwa secret mpaka zitakapotoka. Zile za Commonwealth, Habil amesema zile mpaka amalize kabisa. Ila ana taarifa nyingi karibia 8, lakini si za sasa hivi. Leo tutarudia tena hiyo ya nini na yeye mwenyewe anajua zile mpya alizonazo. Lakini jipya kabisa na kubwa zaidi ni kuhusu maiti kuchomwa moto. Satellite zimeshaonyesha kila kitu, na zile maiti kufukuliwa kila kitu.
Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo tutamkaribisha Habil aje akazie pale nilipoishia.